Ningependa kushukuru uongozi wa chuo kwa kuomba ruhusa katika bohari ya dawa ya Tanzania kupata kibali kwa wanafunzi wao kuja kujifunza kwa vitendo vitu ambavyo tumekuwa tukijifunza darasani. Binafsi kabisa, kwa vitu ambavyo nimejifunza ni vingi sana, ila baadhi yao ni kama vifuatavyo. Moja, nimejifunza structure ya uongozi wa MSD na jinsi uongozi unavyopatikana. Tumejifunza pia kuwa viongozi hao wanakuwa wanachaguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sambamba na hayo, tumejifunza ni jinsi gani MSD wananunua dawa, wanazihifadhi na kusambaza katika zoni zote zilizoko nchini ambazo jumla yake ziko 10 kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji wa dawa kwa wananchi. Lakini sambamba na hilo, tumejifunza ni jinsi gani MSD jinsi wanavyohifadhi dawa zao katika bohari kuu. Kuwa tumejifunza kuna location nyingi ambazo zipo katika bohari ya dawa ambao wanatumia kuhifadhi dawa, na jinsi wanavyohifadhi wanatumia batch number pamoja na location.
Napenda kushukuru uongozi wa chuo kwa kuweza kuandaa academic tour hii kwa ajili ya kuja hapa MSD kufanya masomo kwa vitendo. Nashukuru kwa kuwa nimeweza kujifunza vitu vingi ikiwemo jinsi ambavyo MSD inaweza kumanage manunuzi, uhifadhi na usambazaji wa dawa. Pia nimejifunza umuhimu wa zoni mbalimbali ambazo MSD zimeweza kuarrange katika mikoa ili kuweza kurahisisha upatikanaji na usambazaji wa dawa.
Tumejifunza, tumekuja kuona kinamna gani MSD ama Bohari ya Dawa Taifa inavyofanya kazi na inavyoratibu shughuli zote za usafirishaji, upokeaji pamoja na uhifadhi wa dawa kutoka kwenye sehemu mbalimbali na kupeleka kwenye zoni zote nchini. Lakini pia tumepata fursa ya kuingia ama kuhudhuria katika store kubwa ya HQ hapa Dar es Salaam, na tumeona kinamna gani dawa zinahifadhiwa according to code number pamoja na arrangement zingine mbalimbali. Lakini pia tumejifunza vitu vingi mbalimbali kama vile kina namna gani warehouse inatakiwa kuwepo, kivipi dawa zinabidi waziarrange, kwa sababu sisi tulisoma ni theory darasani, lakini leo tumekuja kuona kwa practical.
Ningependa kushukuru uongozi wa chuo kwa kuomba ruhusa katika bohari ya dawa ya Tanzania kupata kibali kwa wanafunzi wao kuja kujifunza kwa vitendo vitu ambavyo tumekuwa tukijifunza darasani. Binafsi kabisa, kwa vitu ambavyo nimejifunza ni vingi sana, ila baadhi yao ni kama vifuatavyo. Moja, nimejifunza structure ya uongozi wa MSD na jinsi uongozi unavyopatikana. Tumejifunza pia kuwa viongozi hao wanakuwa wanachaguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sambamba na hayo, tumejifunza ni jinsi gani MSD wananunua dawa, wanazihifadhi na kusambaza katika zoni zote zilizoko nchini ambazo jumla yake ziko 10 kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji wa dawa kwa wananchi. Lakini sambamba na hilo, tumejifunza ni jinsi gani MSD jinsi wanavyohifadhi dawa zao katika bohari kuu. Kuwa tumejifunza kuna location nyingi ambazo zipo katika bohari ya dawa ambao wanatumia kuhifadhi dawa, na jinsi wanavyohifadhi wanatumia batch number pamoja na location.
Napenda kushukuru uongozi wa chuo kwa kuweza kuandaa academic tour hii kwa ajili ya kuja hapa MSD kufanya masomo kwa vitendo. Nashukuru kwa kuwa nimeweza kujifunza vitu vingi ikiwemo jinsi ambavyo MSD inaweza kumanage manunuzi, uhifadhi na usambazaji wa dawa. Pia nimejifunza umuhimu wa zoni mbalimbali ambazo MSD zimeweza kuarrange katika mikoa ili kuweza kurahisisha upatikanaji na usambazaji wa dawa.
Tumekuja kuona kinamna gani MSD ama Bohari ya Dawa Taifa inavyofanya kazi na inavyoratibu shughuli zote za usafirishaji, upokeaji pamoja na uhifadhi wa dawa kutoka kwenye sehemu mbalimbali na kupeleka kwenye zoni zote nchini. Lakini pia tumepata fursa ya kuingia ama kuhudhuria katika store kubwa ya HQ hapa Dar es Salaam, na tumeona kinamna gani dawa zinahifadhiwa according to code number pamoja na arrangement zingine mbalimbali. Lakini pia tumejifunza vitu vingi mbalimbali kama vile kina namna gani warehouse inatakiwa kuwepo, Kivipi dawa zinabidi waziarrange, kwa sababu sisi tulisoma ni theory darasani, lakini leo tumekuja kuona kwa practical.